Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV. Na mtazamaji wa ITV, karibu katika Bundesliga na DW. Na sasa hivi ligi ikiwa katika sehemu tamu zaidi kuwahi kutokea katika msimu. Mimi Hosea Mchopa nitakuwa hapa na Jacob Safari kwa tathmini za kitaalamu zaidi kwa makubwa ambayo yamejiri katika weekend hii, na kwa sababu hii shughuli ni nzito, tuanze katika jambo tamu. Jacob Safari, weekend hii timu ya Bayern katika uwanja wa nyumbani wamechapwa goli 3-1 baada ya kutangulia katika kipindi cha kwanza. Jumapili Dortmund nao kufanya makosa baada ya kuwatandika Wolfsburg katika uwanja wa nyumbani goli 3-0. Hebu tujuze kwa wapenzi wa soka, ulimwengu wa soka Ujerumani, weekend hii ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa weekend yenye heka heka, Mchopa.
Naam.
Ilikuwa ni weekend ya machozi na huzuni, na vile vile ilikuwa weekend ya furaha na bashasha, hasa kwa mashabiki wa Dortmund na RB Leipzig. Tukianza na mechi kati ya Dortmund na Leipzig, Bayern kwa kweli katika mechi hiyo walikitawala kipindi cha kwanza na ndio maana wakapata goli lile kupitia kwa Serge Gnabry, lakini katika kipindi cha pili Leipzig ikabidi wabadilishe mbinu jinsi walivyoona jinsi mambo yalivyokuwa, na wakatumia mchezo wa counter, kwa sababu Bayern baada ya kupata lile goli la kwanza, lile shinikizo lilokuwa wanawekea RB Leipzig katika kipindi cha pili hawakufanya hivyo. Leipzig wakaona hii ndio nafasi yetu ya kuitumia, na kwa kweli wakaitumia, wakawapiga Bayern magoli matatu ya haraka, mawili yakiwa mikwaju ya penalti iliyotiwa kimiani na Christopher Nkunku na Dominic Szoboszlai. Kwa hiyo goli la kwanza lilifungwa na Konrad Laimer ambaye ndo atakuwa mchezaji wa Bayern Munich msimu ujao, tayari washakubaliana, na huu ulikuwa usajili wa kocha aliondoka Julian Nagelsmann. Sasa sijui watamtumiaje Laimer msimu ujao hawa Bayern, lakini kikubwa alichokilalamikia kocha Thomas Tuchel baada ya kushindwa huko na RB Leipzig katika mechi hiyo ni kwamba wachezaji wake alioanzisha, aliowachezesha katika mechi hiyo hawakufuata masharti yake. Hicho ndicho kikubwa alichokilalamikia. Halafu ni mechi ambayo kushindwa kwake kumewaghadhabisha hata uongozi wa klabu hiyo, kina Oliver Kahn, afisa mkuu mtendaji huyo, anasema kwamba haelewi ni kwa nini Bayern Munich walicheza hivyo na jinsi walivyokuwa wakicheza alikuwa hana matumaini iwapo wanaweza hata kusawazisha. Alichokuwa anajua ni kwamba labda wanaweza kufungwa magoli mawili au hata kuongezwa hilo la tatu, na ndilo lilofanyika, wakaongezwa goli la tatu. Thomas Muller yeye ndio mchezaji mbunifu zaidi na mwenye uzoefu zaidi katika klabu hii ya Bayern Munich, alionekana akiongoza wenzake, lakini pia vile vile Thomas Tuchel anasema kwamba hawakumsikiliza hata Thomas Muller na ndio maana walishindwa katika mechi hiyo. Na Dortmund nao hawakufanya makosa kama walivyosema awali katika mechi yao dhidi ya Augsburg. Walikuwa wanajua wazi kwamba hii ni mechi ambayo wanastahili kucheza kufa na kupona, na mashabiki wao walijitokeza kwa wingi sana, licha ya kuwa ilikuwa ni ugenini huko Augsburg. Wakaishabikia timu yao kwa dhati na ingawa katika kipindi cha kwanza mambo yalikuwa magumu, milango bado ilikuwa migumu, licha ya kuwa Dortmund waliwazidi Augsburg kimchezo na hata kiidadi, kwa sababu mchezaji wa Augsburg Uduokhai alionyeshwa kadi nyekundu katika kipindi cha kwanza, hawakuweza kuivunja ngome. Ilipokuja katika kipindi cha pili, ilibidi wawe watulivu zaidi na hatimaye wakapata goli la kwanza, la pili na hata la tatu. Kwa hiyo Dortmund wako katika usukani wa Bundesliga sasa hivi kuelekea mechi ya mwisho siku ya Jumamosi.
Tathmini ya weekend hii mtazamaji, katika Bundesliga, timu ya Dortmund ikikaa kileleni katika msimamo. Sasa tunakwenda kumaliza ligi, mechi za mwisho tarehe 27 Dortmund anakutana na Mainz nyumbani, wakati Bayern atakuwa ugenini dhidi ya FC Köln. Tathmini yako kuelekea mechi hizi na pia karata yako, nani anaweza kuchukua ubingwa? Jacob Safari.
Kimsingi Mchopa, Borussia Dortmund wanapigiwa upatu na kila mmoja. Nimezungumza na wachambuzi kadhaa wa kandanda la Ujerumani na hata mashabiki wa kandanda hapa, wote wanasema Itakuwa ni kazi ngumu sana kwa Mainz 05 kumzuia Dortmund asitoe ushindi nyumbani kwake Signal Iduna Park. Dortmund anaingia kwenye mechi hii akiwa ametoa ushindi muhimu mno dhidi ya Augsburg. Mainz anaingia katika mechi hii akiwa ametoka kufungwa mabao 4 na Stuttgart ambayo tunajua inapigania kusalia katika Bundesliga. Licha ya kuwa alikuwa nyumbani, Mainz alifungwa. Kwa hiyo hapa ni mechi ambayo itakuwa inakutanisha timu mbili ambazo fomu zao ziko tofauti kabisa. Mechi hii Dortmund hawatakuwa na wachezaji 11 pekee uwanjani, hilo lazima ufahamu. Kutakuwa na mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Mashabiki wa Dortmund nachoweza kuhakikishia kwenye mechi hii wataishangilia timu hii kwa dhati na wataisukuma mpaka wahakikishe kwamba wanatoa ushindi, kwa sababu hakuna atakalohakikishia ubingwa isipokuwa ushindi tu. Dortmund ufahamu kwamba watahitaji wapate bao la mapema, ndio mbinu ambayo wataitumia hii katika mechi yao dhidi ya Mainz ili wawavunje moyo hawa Mainz ambao kwa sasa hivi wanashikilia nafasi ya 9, hawachezei chochote hawa wanacheza tu ili wamalize msimu. Na Dortmund chengine ambacho kitawapa motisha katika mechi hii ni kurudi kwa Jude Bellingham ambaye alikosa mechi dhidi ya Augsburg kwa sababu ya jeraha, lakini siku ya Ijumaa tayari alikuwa sharudi kuanza kufanya mazoezi tena, na tunajua ni mchezaji ambaye amekuwa muhimu sana kwa hii timu ya Dortmund. Mashabiki wa Dortmund wengine walikuwa wana wasiwasi kukosekana kwake kunaweza labda kukaiumbisha timu, lakini walijitahidi na wakapata ushindi mkubwa huo. Ukielekea kwenye mechi hiyo ya Cologne na FC Bayern, itakuwa mjini Cologne na ni mechi ya kihistoria kwa kweli. Bayern Munich hawajui wanachostahili kutarajia watakapoingia katika uwanja huo. Si uwanja rahisi kwa kweli kutoa ushindi, uwanja wa Rhein Energie, na Bayern washawahi kufungwa hapo na FC Cologne. Mashabiki wa FC Cologne bila shaka watakuwa kwa wingi. Nilikuwa natazama masuala ya tiketi kuelekea kwa mechi hiyo. Ni tiketi ambazo sasa hivi mashabiki washazinunua zote. Kwa hiyo Bayern watarajie mashabiki wa FC Cologne katika mechi ya mwisho hii, si ati kwa kuwa wanacheza wanataka kushiriki katika Champions League, hapana, lakini ni mechi muhimu kwao, ni mechi ya mwisho wa msimu, itakuwa ni nyumbani na wanafahamu kwamba mji wa Cologne hauko mbali na mji wa Dortmund. Kwa hiyo labda Dortmund watatarajia wafanyiwe hisani kidogo na FC Cologne, wafunge Bayern ama watoe sare, alafu kwao iwe kazi ni rahisi. Kwa hiyo natarajia mechi ngumu kwa Bayern, na hata iwapo watashinda watakuwa wamejituma sana. Mchopa.
Kuna raha kubwa sana ya kuweza kushinda ubingwa katika mechi ya mwisho. Hiyo raha hasa kwa mashabiki, lazima waingie uwanjani kuweza kushangilia na wachezaji wao. Lakini kuna vita nyingine mtazamaji, nataka nifahamu kwa Jacob Safari. Mkiani, nani ataungana na Hertha Berlin? Kuna Schalke, kuna Bochum. Hii vita michezo yao ya mwisho inaleta tafsiri gani kwamba nani ana nafasi kubwa zaidi yaweza kuweza kuungana na Hertha Berlin?
Bila shaka kama ulivyosema, hata Berlin yeye mechi ya mwisho atacheza na Wolfsburg, lakini ndio hivyo asha shuka daraja, kwa hiyo mambo yake yashakwisha, ni ajipange kama alivyosema kocha wake Paul Dardai kwamba wajipange kuhusiana na mustakabali wa klabu hiyo. Kwa hiyo wao wako mkiani, washashuka daraja. Katika nafasi ya 17 kuna Schalke ambao watakuwa wanacheza ugenini dhidi ya RB Leipzig. Kwa kweli tuseme ukweli, Schalke 04 ana kibarua kikubwa sana kupambana na RB Leipzig, tena ugenini mjini Leipzig. Labda kocha Marco Rose awaone huruma tu na kuwekea kikosi hafifu kwa kuwa wao wameshafuzu Champions League tayari, ila sidhani kama hilo litafanyika kwa kweli. Schalke nafikiri wameshajiandaa kushuka daraja, ila wanachoweza kupigania ni kumaliza katika nafasi ya 16 kwa kuwa hapo watakuwa na nafasi ya kucheza mechi ya mchujo kuamua iwapo watasalia au la. Watahitaji angalau sare kwenye mechi hiyo na Leipzig ili wasishuke daraja moja kwa moja, angalau katika nafasi ya 16. Tukizungumzia hiyo nafasi ya 16 kwa sasa hivi imeshikiliwa na VfL Bochum ambao wana pointi 32 na watakuwa wanacheza na watakuwa wanawakaribisha Bayer Leverkusen. Bochum wanapokuwa nyumbani ni timu tofauti, ni mnyama tofauti kabisa, na mchezo wao wa kuridhisha wa nyumbani kwa kawaida huchangiwa na mashabiki wao. Ni mojawapo ya timu kwenye Bundesliga ambazo zina mashabiki kindakindaki. Kwa hiyo hivi majuzi ni timu ambayo ililazimisha sare Borussia Dortmund na Union Berlin katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo sitoshangaa iwapo Bayer Leverkusen watapoteza pointi watakapocheza na Bochum. Halafu Ukija katika nafasi ile ya 15 kuna Stuttgart, hao uliowazungumzia wamepata ushindi mkubwa sana dhidi ya Mainz 0-4. Kama nilivyosema hapo awali, waliweza kuwafunga magoli 4-1 hapo jana katika mechi ya Jumapili. Ushindi huo uliwatoa katika nafasi ya 17 ukawarusha hadi katika nafasi ya 15. Tunaweza kusema kwamba angalau wako salama kwa kipindi cha siku kadhaa kuelekea hiyo mechi ya mwisho. Na kwa kweli watastahili kujitahidi sana iwapo wanataka kusalia katika Bundesliga katika hiyo mechi ya mwisho, ni lazima watoe ushindi kwa sababu sare itakuwa imeweka katika hatari. Nyuma yao kuna Bochum ambao wamewashinda tu kwa tofauti ya magoli, wako pointi sawa. Kwa hiyo ni kinyang'anyiro kikubwa sana, na Schalke nafikiri wako katika hatari kubwa sana ya kutumbukia na kurudi katika Bundesliga na ya pili huko chini.
Kuna vita nyingine katika upande wa ufungaji, Füllkrug wa Werder Bremen akiwa kidara, bao 16 na asisti 5, lakini akifuatiwa karibu na Kolo Muani, lakini ana wachezaji wengine watatu akina Nkunku ambao wapo katika hiyo orodha. Kwenye mechi ya mwisho tuna maajabu yote tunatarajia katika michezo yao kuweza labda siku ya mwisho kumpata pia mfungaji bora.
Mchopa, hapa uwezekano wa kumwona mfungaji bora mwingine wa Bundesliga mbali na Niklas Füllkrug ambaye kwa sasa ndio anaongoza kama ulivyosema, upo kuelekea hizi mechi za mwisho. Ingawa sitarajii kuona maajabu yoyote. Cha kusikitisha ni kwamba mfungaji bora msimu huu katika Bundesliga atakuwa na magoli ambayo labda yatakuwa hayazidi 20, kwa sababu Füllkrug ana magoli 16, wanamfuata wana magoli 18. Lakini Serge Gnabry ambaye amekuwa katika fomu nzuri sana ya ufungaji katika mechi nne zilizopita na Bayern, amefunga mabao 5 katika mechi hizo nne, na ndio maana sasa hivi ana mabao 18, mawili nyuma ya Füllkrug. Nahisi anaweza kufunga mawili au hata zaidi, akamfikia au hata kumpiku Füllkrug katika hiyo mechi yao watakaocheza na FC Cologne. Kwa hiyo Serge Gnabry ana nafasi sana ya kuichukua hiyo zawadi au tuzo ya mfungaji bora. Randal Kolo Muani mabao yake kama Gnabry ni 18, na ingawa ni mfungaji mzuri katika mechi ya mwisho, sidhani kama anaweza kumfikia Füllkrug kwa sababu kulingana na fomu yake vile ilivyo kwenye mechi iliyopita hakufunga na alipoteza nafasi alizopata, na isitoshe mabeki sasa hivi wanambana sana Randal Kolo Muani, wanajua hatari aliyonayo. Kwa hiyo nafasi yake ya kufunga magoli inakuwa kidogo inakuwa ni finyu, ingawa katika mechi ya mwisho atakuwa nyumbani. Kwa hiyo hilo linaweza kuleta tofauti, lakini naweza kusema lina nafasi nzuri ya kumshangaza Füllkrug ni Serge Gnabry.
Tunakaribia kumaliza ligi, mechi moja imesalia. Mpaka sasa mchezaji yupi ambaye Jacob Safari anaamini anastahili kuchukua tuzo ya mwanasoka bora wa ligi ya Bundesliga ijapokuwa bado mchezo mmoja hujamalizika?
Kwanza kabisa, yani tumfahamishe tu mtazamaji kwamba tuzo ya mchezaji mgeni bora wa Bundesliga, yani kati ya wachezaji waliosajiliwa na kuanza kucheza msimu huu katika Bundesliga, imekwenda kwa Karim Adeyemi, nyota huyo kijana tu kutoka Borussia Dortmund. Huyu kwa kweli amekuwa na msimu wa kuridhisha sana. Alianza kwa kusuasua kidogo, ila alijitahidi na alipotulia akawa mchezaji muhimu sana. Wengine wakawa wanamfananisha na Lionel Messi kwa jinsi anavyocheza. Dortmund sasa hivi ni timu ambayo nafikiri ina wachezaji wazuri. Kuna mchezaji kama Donyell Malen yupo katika orodha hiyo, naweza kusema atapigania. Serge Gnabry upande wa Bayern Munich ameonyesha fomu nzuri sana, na hata Sebastian Haller ingawa hakuanza msimu kutokana na maradhi yale ya saratani tunayojua, amecheza kuanzia nusu ya msimu huu wa pili, lakini ameonyesha fomu nzuri sana, magoli 9 kufikia sasa, na amefunga magoli muhimu ambayo yameiwezesha Dortmund kufikia hapa walipo sasa hivi. Kwa hiyo yeye atakuwa mmojawapo walio katika kinyang'anyiro hicho, na mwingine ni Jude Bellingham. Jude Bellingham ni mchezaji ambaye ana nafasi nzuri sana ya kuishinda hii tuzo. Iwapo Dortmund wataibuka mabingwa, basi jina la Bellingham litakuwa juu kwenye orodha hiyo, kwa kuwa msimu huu hajasaidia tu kuunda magoli, amefunga magoli na amekuwa nguzo kuu katika kiungo cha kati cha timu ya Dortmund. Hata kukosekana kwake katika ile mechi iliyopita, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ilikuwa ni jambo ambalo liliwavunja moyo sana mashabiki wa Dortmund, na nafikiri Jude Bellingham, Dortmund wakishinda, atakuwa na nafasi Mchopa.
Unauzungumziaje msimu huu wa Bundesliga? Umekuwaje tofauti na misimu kadhaa iliyopita hivi karibuni? Utofauti wake?
Bila shaka tofauti kubwa inayojitokeza wazi msimu huu ni ushindani mkali ambao umekuwepo katika kuwania ubingwa wa Bundesliga, Mchopa. Kama unavyofahamu, kwa misimu 10 iliyopita Bayern wamekuwa wakilibeba taji la ubingwa wa kandanda la Ujerumani, na kila mmoja alikuwa anajiuliza ni nani ambaye atajitokeza kumsimamisha Bayern. Wakati mmoja katikati ya msimu huu ilionekana kana kwamba wataelekea kubebwa tena ubingwa kwa mara ya 11 mfululizo, ila Dortmund kwa kweli wamewasukuma, na tunaona wamewasukuma hadi dakika ya mwisho mpaka wamewaondoa kileleni. Sasa iwapo watawazuia kulibeba taji kwa mara ya 11 mfululizo ni swala la kusubiri na kutazama. Huu msimu pia, Mchopa, kitu kilichokuwa tofauti ni jinsi timu zilizo chini zilivyojitahidi, zimeonyesha ujasiri wa hali ya juu hata zinapocheza na timu mahiri. Imekuwa vigumu sana kwa washambuliaji kufunga magoli, na ndio maana unaona kufikia sasa hakuna hata mchezaji mmoja aliye na zaidi ya magoli 20, na ni kwa sababu timu zimejiimarisha katika safu za ulinzi. Misimu kadhaa iliyopita Robert Lewandowski na Erling Haaland walikuwa wanafunga tu jinsi wanavyotaka wakati wote wanaotaka katika malango ya wapinzani. Hata Anthony Modeste alipokuwa Cologne kabla ya kujiunga na Dortmund alikuwa anafunga magoli 20 na zaidi kwa msimu. Lakini safari hii mambo ni tofauti. Kwa hiyo safu za ulinzi zimejiimarisha, na hili ni jambo ambalo limekuwa tofauti na misimu kadhaa iliyopita, Mchopa.
Tathmini ya kitaalamu kutoka kwa Jacob Safari, msimu mtamu, msimu wa kipekee wa Bundesliga. Tamati ya kipindi chetu, endelea kufuatilia Bundesliga ili wakati mwingine uweze kupata yale ambayo yamejiri kwa msimu mzima. Endelea kuangalia ITV, hii ni Bundesliga na DW. Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.